Hii ni Nipashe na Rioba Joshua.
Na mtazamaji, ikiwa leo ni Jumanne nyingine ambapo tumekuandalia taarifa zetu, asante sana kwa kuchagua Nipashe, na kama ilivyo kawaida yetu, hebu kwanza tuanze na yaliyomo.
Beginning today, every village elder will receive a stipend.
Wazee wa mitaa vijijini kulipwa 3,000 kwa mwezi, rais akiendelea kuzawadi makundi yanayofika Ikulu.
Release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. And then they come and sit here before the court, tell you, charge this person and take him to jail.
Mbunge wa Mukurweini John Kagushi aachiliwa kwa dhamana ya 250,000 akikana mashtaka kotini. Gachagua na Kalonzo wakutana kujadili umoja, huku DP, PNU na BAS vikilalamikia kudunishwa na Gachagua. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Faith Lasoi anayetumia lugha kuwezesha jamii huko Narok.
Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Yulanzale. Na leo hii tunaanza Nipashe na taarifa kwamba wazee wa vijiji kote nchini sasa wataanza kulipwa shilingi 3,000 kila mwezi. Hatua hii ikiwa ya kwanza katika historia ya wazee hawa wa mtaa kutambuliwa kitaifa kwa jukumu lao la mashinani. Akizungumza na wazee hao katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto pia aliwaahidi bima ya SHA na hata simu kuendesha kazi zao. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaeleza mengi kuhusu ziara hiyo ya punde ya makundi yaliyofika kukutana na rais katika ikulu.
Pokea utukufu ulio mkuu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa mara ya pili mfululizo, ikulu ya Nairobi imejaa hadi ukingoni na maelfu ya watu.
Peace, we can be able to do better.
Wazee wa vijiji kutoka pande zote za nchi walimtembelea rais na kuondoka na zawadi mbalimbali ikiwemo posho ya kila mwezi ya shilingi 3,000, ahadi ya usajili wa serikali katika bima ya SHA na simu za rununu.
Beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii siyo bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Hii ni ishara yetu kama serikali ya heshima ya taifa letu la Kenya kwenu na kutambua mchango wenu katika mambo ya uongozi ya taifa letu.
Hata hivyo, haukuwa ujumbe wa kwanza kufika ikulu wakiwa wageni wa serikali. Saa chache kabla wazee hawa kufika, kundi jingine la watu 5,000 waumini wa kanisa la Wakweka walikuwa wamekalia viti hivyo hivyo. Hao waliondoka na zawadi ikiwemo mchango wa milioni 50 kwa moja ya shughuli zao.
Ndio sasa.
Hivi karibuni milango ya ikulu imekuwa wazi kwa makundi baada ya makundi.
Safari yangu.
Ujumbe wa maelfu ukimtembelea rais kwa mialiko maalum.
Sijashusha hadhi ya State House. Nimeinua heshima ya wananchi wa Kenya. Pia na wao wapate nafasi ya kutembea hapa State House.
It has never come in my mind that I can be in the middle of State House. State House has always been a secured place for some status.
Kutoka mkoa wa Kati hadi Ukambani, mafundi kutoka Nairobi hadi wahudumu wa afya, milango ya ikulu imeendelea kusalia wazi huku rais akiwa mwenyeji wa makundi haya. Na japo wakati mwingine hutajwa kuwa ziara ya kuwezesha, mara nyingi huishia siasani.
Nataka kabisa ushindi ambao Mheshimiwa William Ruto atapata raundi hii bila petition.
Tukuje tusukume iende juu. Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mmesemaje?
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Ati mmesemaje? Ati mmesemaje?
Na mbali na hayo ni kwamba mbunge wa Mukurweini John Kaguchia ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 250,000 na mahakama ya Milimani. Kaguchia alifikishwa mahakamani mapema hii leo ambapo mawakili wake walilalamikia kunyanyaswa kwa mbunge huyo na kunyimwa haki ya kuachiliwa kwa dhamana licha ya amri mbili tofauti za mahakama. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka iliwasilisha mashtaka kwamba mbunge huyo alitoa matamshi ya kukera yaliyonuia kuvuruga amani alipokuwa Kieni katika kaunti ya Nyeri wiki iliyopita.
Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia alifikishwa katika mahakama ya Milimani mapema leo baada ya kulala ndani katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Hakimu mkuu Teresia Nyangena akimwachilia Kaguchia kwa dhamana ya shilingi 250,000 au bondi ya shilingi milioni 1. Hata hivyo, Kaguchia hakujibu mashtaka yaliyowasilishwa na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma. Awali mahakama ya Kiambu na mahakama ya Milimani zilikuwa zimetoa amri kuwa mwanasiasa huyo awachiliwe kwa dhamana. Mawakili wa Kaguchia wakidai kwamba mahakama inapaswa kuzingatia amri zilizotolewa.
It was alleged that he had violated Section 10, subsection 3 of the Election Offences Act. That is the first initial entry of the OB. Today, Your Honor, and just to show you the malice behind this process, they have brought you these charges.
Mawakili hao wakiinyoshea lawama idara ya polisi na OCS wa kituo cha polisi cha Kamukunji kwa kukiuka amri ya mahakama kumwachilia Kaguchia.
Since yesterday, release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. And then they come and sit here before the court, tell you, charge this person and take him to jail. Let them take the talk, let them explain what difficulties they have experienced to obey the court orders.
Kaguchia alishtakiwa na ODPP kwa madai ya matamshi ya kukera na kuvuruga amani huko Kieni, kaunti ya Nyeri, alipodai kwamba yeyote ambaye hatampigia Rais William Ruto kura kutoka eneo hilo atatengwa na jamii na watu wa Mlima Kenya.
This crime is alleged to have been committed in Naro Moru, which is around 200 kilometers from here. And there will be witnesses expected to participate. Of course, the audience has alleged, which consumed these words. So, Your Honor, the logistics of even proceeding before you are cumbersome.
Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa Jumatano wiki hii katika mahakama ya Milimani.
They said the police station is not a hospital.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Washukiwa wengine wawili kwenye mauaji ya Daktari Victoria Mutiso, Angela Mulwa na Nelson Masiga wataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi. Mahakama imesema upande wa mashtaka ulitoa sababu za kutosha kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa hao waliokamatwa na gari lililodaiwa kuibwa kwenye shamba lenye utata linalohusishwa na mauaji ya daktari huyo. Gatete Njoroge ana taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja baada ya mahakama ya Mavoko kusikiza sababu ya upande wa mashtaka kutaka kuwazuilia Angela Mulwa na Nelson Masiga kwa siku 21 baada yao kupatikana na gari linalodaiwa kuibwa, mahakama ilitoa uamuzi wake ikiruhusu wawili hao kuendelea kuzuiliwa.
The prosecution's application succeed in part. The respondents Angela Mulwa and Nelson Masiga shall remain in lawful police custody for 14 days from the date hereof to facilitate completion of the specified investigations.
Mahakama ilisema kuna haja ya kuwapa polisi muda wa uchunguzi, kwani kesi wanayochunguza ina uzito.
The court notes that the investigations concern serious offense involving multiple persons, that the several witnesses may be required to record statements if need be.
Hapo jana, afisa wa uchunguzi aliambia mahakama kesi ya wizi wa magari 4 kutoka shamba la ekari 21 inayozozaniwa na wazazi wa Angela inafungamana na ile ya mauaji ya Daktari Victoria Mutiso.
A SIM card is an office for a lawyer.
Mawakili wa wawili hao waliomba mahakama kutoa agizo la wao kukabidhiwa laini zao za simu, serikali ikiendelea kuzuilia simu zao kwa uchunguzi.
There is no investigation that is going to be conducted on the SIM cards. It is the handset that the state will get data from?
For the issue of the SIM card, the state is not objected.
SIM cards may be released to the respondents, there being no objection to the same.
Haya yanajiri huku maafisa wa upelelezi wakiwa mbioni kusaka magari matatu yanayodaiwa kuibwa pamoja na Range Rover ya milioni 15 iliyopatikana Jumamosi kwenye boma linalohusishwa na Angela mtaani Karen. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na tukigeukia siasa ni kwamba kinara wa Wiper na Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka leo amefanya kikao na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa. Mazungumzo hayo yamefanyika siku moja baada ya muungano wa Azimio kumpa Kalonzo jukumu la kujadili ushirikiano na vyama vingine vya upinzani. Hata hivyo, vyama vingine ndani ya upinzani vinalalamika kuhangaishwa na kudharauliwa na DCP kama anavyoeleza mwanahabari wetu Kamau Mwangi.
Saa chache baada ya muungano wa Azimio kupitia baraza lake la pamoja kumwagiza kinara wa muungano huo Kalonzo Musyoka kuanzisha mazungumzo na vyama vingine vya upinzani, Jumanne alionekana kuyaanzisha mazungumzo hayo akifanya kikao na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzao wa DAP-K Eugene Wamalwa. Kulingana na taarifa kutoka kwa vinara hao, mkao wa leo uliofanyika katika afisi za chama cha Wiper uliangazia jinsi ya kuboresha ushirikiano wa vyama ndani ya upinzani kwa lengo la kutangamana kimaamuzi na hatimaye kulipa taifa uongozi unaoshamiri malengo ya Wakenya.
Was a continuation of what we started yesterday. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it, and we do not have time to spare.
Mazungumzo hayo vilevile, kulingana na kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa, yalishirikisha umoja wa upinzani kwa lengo la kuunda serikali itakayohakikisha umoja, amani na taifa bora kwa kila Mkenya. Yalipokuwa yakiendelea mazungumzo hayo, hata hivyo, vinara wa vyama vya DP, PNU na DP vilivyoko upinzani na vyenye mizizi yake mlimani walikuwa wakimzoma kinara wa DCP Rigathi Gachagua kwa kile wanachotaja majaribio ya kuvikandamiza vyama hivyo eneo hilo.
Why are you saying in the absence of those other leaders of those parties, why are you telling them to dissolve and join DCP? And you just said you formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit?
We also reject any impression that Honorable Gachagua has been appointed or mandated to speak on behalf of all the people or political parties associated with the Mount Kenya region. Nor has any consensus been reached conferring such authority upon him.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.
Na kwa upande mwingine, kinara wa ODM Oburu Oginga sasa anasema ana hamu kubwa ya kuwa naibu rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao na kuongeza kwamba anatosha kuwania wadhifa huo. Aidha, anasema ODM ambayo sasa inaendelea kushirikiana na serikali haitakuwa na mgombea urais kwenye uchaguzi huo wa mwakani.
Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our constitution. Can I not be number two?
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba watu zaidi ya 300 wamekamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kuvuka barabara mahala pasipofaa au kutotumia daraja la wanaotembea kwenye operesheni iliyozinduliwa na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani na ushirikiano wa polisi mwezi jana. Watu hao walitozwa faini ya shilingi 500 kila mmoja, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Imekuwa kawaida ya Wakenya wanaotembea kupuuza vivukio katika barabara kuu na kutumia maeneo yasiyofaa wanapovuka barabarani.
wakihatarisha sio tu maisha yao bali pia waendesha magari. Kwa mujibu wa halmashauri ya usalama wa barabarani NTSA, tabia hii imesababisha vifo vya watu 1148 kuanzia Januari mwaka huu hadi sasa.
Crash statistics inaonyesha kuwa wengi wanaopoteza maisha ni watu wanaotembea kwa miguu. So hii program tunafanya pamoja na departments zingine za serikali kama polisi.
Katika juhudi za kukinga ajali hizi, mamlaka ya NTSA ilizindua operesheni ya kusaka na kuwakamata wanaovuka barabara kiholela mwezi uliopita, baada ya mwezi mmoja wa kuwahamasisha Wakenya.
Baada ya kuimplement hiyo ama kuitekeleza hiyo, tumefika sasa stage nyingine ya kufanya mambo ya enforcement. Ndio maana umeona kila asubuhi ama saa zingine jioni watu wenye hawafuati sheria hiyo wamekamatwa na kupelekwa kotini kustakiwa. Hadi sasa watu zaidi ya 300 wameshikwa, na tunatumai that hii itapungua kwa sababu tunajua wote hakuna mtu anapenda kushikwa.
Adabu ya mahakama kwa wanaotembea ni faini ya shilingi 500, ingawa faini za mahakama zinaweza kufikia kati ya shilingi 500 na shilingi 5,000 kulingana na mashtaka.
Ombi letu kwa watu wetu wa Nairobi na nchi nzima, tuchunge maisha, tutumie facilities ambazo zimewekwa pale ili tusipoteze hata maisha moja. Kwetu sisi na serikali kwa jumla, tutafanya bidii na tunaomba tuungane pamoja ili tuokoe maisha.
Barabara ya Thika, hasa maeneo ya Allsops, Ngara na Pangani, barabara ya Mombasa, Outer Ring Road, Lang'ata Road, Waiyaki Way na Mbagathi Way ndizo barabara ambazo zimetajwa kuwa na watu wengi wanaokiuka sheria hii. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.